Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kama anavyofahamika na wengi ametangaza kwamba yuko fiti kuelekea katika pambano lake dhidi ya bondia Victor Hugo kutoka nchini Argentina. Bondia huyo ambaye atapigana katika pambano hilo na bondia Twaha Kiduku katika usiku wa ngumi huko mkoani Morogoro katika pambano la raundi 10 lilikofanyika katika mkoa wa Morogoro siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Si bondia Twaha Kiduku tu atakuwepo katika pambano hilo, lakini pia kutakuwa na mpambano kati ya bondia Mbia Kanku kutoka nchini Kongo ambaye atapigana na bondia kutoka nchini Tanzania, si mwingine ni Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe. Lakini pia bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga pia atapambana na Saidi Mbelwa katika usiku wa tarehe 25. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Twaha Kassim Rubaha ametamba kwamba yuko vizuri na ametamba kumchakaza mpinzani wake Victor Hugo kutoka nchini Argentina.
Kikubwa napenda kuambia Tanzania niko fresh, niko show show, yani kiufupi. Kikubwa naomba Watanzania waje siku hiyo katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro, na pia wasiojaliwa kuja basi walipie kingamuzi zao kingamuzi mapema kabisa cha Azam wapate kujipatia burudani. Ushaona bwana. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo itakuwa ni show show. Ushaona bwana, na mpinzani wangu anaitwa Victor Hugo kutokea hapo Argentina, ni bondia mzuri ambaye ana nyota 2, kwa hiyo na mimi na nyota 2.5, kwa hiyo naamini pambano itakuwa ni kali sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mjitokeze kwa wingi siku hiyo. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.
Kwa upande wa kocha wa bondia Twaha Kiduku Power Iranda, yeye pia amezungumza juu ya maandalizi kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Muargentina huyo Victor Hugo ambaye tarehe 25 atakuwa nchini Tanzania kupambana na bondia Twaha Kiduku.
Maandalizi yetu ni mazuri na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwamba tuko salama, hakuna kijana yote katika klabu yangu aliyokuwa na injury aina yote mpaka hivi sasa. Wote wako timamu na wote wako na nguvu, wako tayari katika mpambano huu wa tarehe 25 ndani ya uwanja wa Jamhuri Stadium.
Umetoka kumsikia hapo kocha Power Iranda pamoja na bondia Twaha Kiduku yeye mwenyewe akizungumza juu ya pambano lake dhidi ya Victor Hugo ambao litapigwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Pambano la raundi 10 itakopigwa huko Morogoro. Atasindikizwa na mabondia kadha kadha kama Dullah Mbabe, Abdullah Paz wa Paz huyo, lakini pia Karim H Saidi au Karim Mandonga atapigana siku hiyo. Karim Mandonga atapigana na Saidi Mbelwa na Dullah Mbabe atapigana na bondia Mbia Kanku kutoka nchini Kongo. Sasa kuelekea katika pambano hilo, nataka nikupe rekodi mbalimbali za bondia Twaha Kiduku pamoja na bondia huyu Victor Hugo. Yeye kwa upande wa Twaha Kiduku ni bondia katika uzito huu ambao atacheza siku hiyo super middle. Uzito huu manake anacheza uzito tofauti tofauti. Yeye ni bondia mwenye nyota 2.5, lakini kitanzania hapa ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 29. Kidunia ni bondia nambari 91 kati ya mabondia 1400. Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kwa mujibu wa mtandao BoxRec ambao una rekodi mapambano mbalimbali na kutunza takwimu mbalimbali za mabondia, ana umri wa miaka 30 na amecheza jumla mapambano 29, ameshinda mapambano 20 huku mapambano 8 kati ya hayo 20 aliyoshinda ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 huku pambano moja kati ya hayo mapambano 8 aliyopoteza amepoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Huyo ni bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ambaye makazi yake ni kule Morogoro, akifanya vizuri kule mkoani Morogoro kwa mazoezi. Kambi yake mara kwa mara imekuwa ikimpa ushindi chini ya kocha Power Iranda. Sasa nikwambie tu pambano lake la mwisho la bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ni lile alilocheza na bondia Abdul Karidi, ambapo pambano hili alishinda. Pambano lilikuwa na raundi 10 lililofanyika kule Songea. Pambano hili lilifanyika mwaka huu tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, lakini pia alishawahi kucheza hivi karibuni au tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 na bondia Alex Kabango ambao pia alishinda katika pambano hili. Atakumbukwa kwa mapambano yake matatu dhidi ya Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, ambapo pambano la mwisho aliocheza na Dullah Mbabe lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo alishinda katika pambano lilikuwa na raundi 10. Pambano lilifanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza, ambapo kama unakumbuka msikilizaji, pambano hili ndilo lile bondia Twaha Kiduku aliondoka na gari aina ya Crown. Lakini pia atakumbukwa kwa pambano lingine ambalo alicheza na bondia Dullah Mbabe nilo alicheza tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo pambano hili pia alishinda bondia Twaha Kiduku, ilikuwa pambano la raundi 10. Pia atakumbukwa kwa pambano lingine ambalo walitoka sare ni lile lililofanyika mwaka 2017, ambapo Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe walitoka sare na bondia Twaha Kiduku katika pambano hilo. Sasa bondia huyu kama nilivyokuambia anakwenda kupambana na Victor Hugo. Na nikukumbushe tu kwa upande wa Victor Hugo, bondia huyu kutoka kwa nchini Argentina ana hadhi ya nyota 2, lakini katika uzito ambao umeorodheshwa hapa katika mtandao wa BoxRec wa Light Heavy ni bondia nambari 6 kati ya mabondia 39 kwa huko nchini kwa Argentina. Lakini kidunia ni bondia nambari 112 kati ya mabondia 1232. Ana hadhi ya nyota 2, lakini ameshacheza huyu jumla mapambano 21, na katika hayo mapambano 21 aliyocheza ameshinda mapambano 9, huku matatu katika hayo 9 aliyoshinda ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano 11, huku mapambano matano katika hayo aliyopoteza amepoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kwa hiyo ni bondia ambaye ameshinda mara nyingi na amepoteza pia mara nyingi. Ameshinda katika mapambano 9, amepoteza mapambano 11 na kutoka sare pambano moja katika mapambano 21 aliyocheza. Kwa hiyo atakwenda kupambana na bondia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022 kule mkoani Morogoro. Pambano lake la mwisho bondia alicheza na bondia George Daniel ambapo alishinda kwa TKO ya raundi ya 5 katika pambano lilikuwa na raundi 6. Ilifanyika mwaka huu mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 9. Kwa hiyo pambano lake la mwisho alishinda kwa TKO. Kwa hiyo ana historia nzuri kwa pambano lake la hivi karibuni kwa ushindi huo wa TKO. Sasa anakwenda kupambana na bondia Twaha Kassim Ruba. Nikukumbushe bondia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku, yeye alishawahi kucheza na bondia Mbia Kanku, ambaye huyu Mbia Kanku atakwenda kupambana na Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe katika siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Alicheza na Twaha Kiduku, ilikuwa ni mwaka 2016. Huyu Mbia Kanku ilikuwa ni mwaka 2016 tarehe 27 mwezi wa 8, na alipoteza kwa KO ya raundi ya 3 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 8. Kwa hiyo huyu Mbia Kanku alipoteza katika pambano hilo dhidi ya bondia Twaha Kiduku. Sasa huyu Mbia Kanku anakwenda kupambana na bondia Abdalla Pazi wa Pazi ama Dullah Mbabe. Sasa nini maoni yako kwa kile ambacho umekisikia alichokizungumza bondia Twaha Kassim Ruba au Twaha Kiduku pamoja na kocha wake Power Iranda? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa nikukumbushe tu tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, pia unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuashie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.